Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
أنا صببنا الماء صبا.
Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salim Pondeza amesema katika kuhakikisha mashindano ya kuhifadhisha Qur'ani ndani ya jimbo hilo yanakuwa bora na yenye kuleta ushindani, wameongeza ufanisi kwa kuzishirikisha madrasa nyingine nje ya jimbo hilo. Amesema hayo katika mashindano ya kuhifadhisha Qur'ani ya jimbo la Chumbuni yaliyofanyika katika Masjid Munawwara uliopo Chumbuni, wilaya mjini Unguja. Amesema licha ya kushirikisha wageni wengine, lakini zawadi huzingatia mshindi bila kujali jimbo analotoka.
Hii kuchanganya vyuo nje ya jimbo la Chumbuni tunajaribu kuleta ushindani, kwa sababu tulijaribu mwaka juzi tukaona tumepata ladha nyingine, na mwaka jana tukajaribu kuongeza vyuo vingine vya mbali. Hii ushindani unakuwa zaidi kwa sababu wale wenyeji hawapendi kusikia nafasi hadi mshindi wa kwanza au wa pili anatoka nje ya jimbo lao. Na nataka nikwambie jambo moja, wale watu wanatoka nje ya jimbo la Chumbuni, mmesikia kuna watu wa Mwera, wa Monduli, wa wapi, lakini katika zawadi haijalishi anatokea wapi. Akiwa yeye wa mwanzo, hata kama anatoka Mwera wapi, basi anapewa zawadi ya mshindi wa mwanzo ambayo angepewa mshindi wa Chumbuni. Hatubagui kwenye zawadi, tunasema tu mtu anatokea wapi basi. Hiyo ndio utaratibu wetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kuendelea kutuwezesha. Kusema kweli kila siku yana improve. Tulianza juzuu 1, tukaja 5, tukaja 10, leo tupo kwenye 15. Kwa hivyo mimi nayapenda zaidi ninapoona juzuu zinaongezeka. Na ndio hata kama utasikiliza hotuba yangu, moja ya jambo ambalo nahitaji basi nione tunafika juzuu 30. Na mashindano haya sasa hivi tuko ndani ya jimbo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakoelekea tunataka tuyafanye yawe yanajumuisha Wazanzibari wote bila kujali ya jimbo. Lakini kwanza kwa huu mpango wa mwanzo tunaendelea, tunaanza jimboni, lakini mpango wangu wa mbele Mwenyezi Mungu akinijalia na akiniwezesha, na inshallah atanijalia na ataniwezesha, basi tutayafanya kwa ajili ya Zanzibar yote. Hili ni jukumu letu kila mtu kuhakikisha anawachunga watoto wake, lakini zaidi zaidi kipindi hichi cha mwezi huu mtukufu, lakini kipindi cha sikukuu matatizo mengi yanakuwa yanajitokeza kwa sababu watoto wengi huwa wanafuatana kwa grupu, lakini baadaye wakati wa kurudi mara nyingi inakuwa iko tatizo. Kila mtu azingatie muda wa kuwatoa watoto mapema, lakini kuwahimiza warudi nyumbani mapema.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano hayo Mwalimu Khamis Masudi Omar amesema licha ya mafanikio yaliyopatikana kwenye mashindano hayo, lakini bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo wanafunzi kutohudhuria madrasa ipaswavyo kutokana na kuegemea upande wa elimu ya shule.
Changamoto hazikosekani kwa sababu kama tunavyojua kwenye kukusanya watu kuna mambo mengi, kila mmoja na unamweka mwanadamu naye ana akili zake, lakini changamoto hasa ni kwamba watoto, kilio chetu ni kwamba hawapatikani haswa katika kushiriki katika mashindano au katika kusomaji wa Qur'an. Watoto sasa hivi wanaingia sana katika mambo ya tuition. Ukweli ule muda hasa wa kusoma Qur'ani inakuwa haupatikani. Na hichi kilio hichi tunakilia sana, hasa uchiana na mbunge, hata kwa ofisi ya Mufti tushazungumza sana sisi kwamba angalau watoto wapewe muda kiasi fulani ambao waweza kusoma Qur'ani kwa utaratibu. Kufanyika kwa mashindano kwanza inapatikana kila mmoja targhib. Inapatikana targhib. Targhibi yani kuraghibisha kwamba kila mmoja anakuwa na hamu mwakani kwamba labda leo kapata juzuu 3, mwakani aongeze juzuu. Kwa hivyo utakuta kuna targhibi kiasi fulani, watoto wanapata muamko. Wito wangu kwanza tuseme kwa wazazi wawe tayari kuwa na mashirikiano na walimu. Kwa sababu pasi na mashirikiano wa walimu kwa kweli hatuwezi kwenda popote pale. Kwa sababu sasa hivi uhuru umekuwa mkubwa juu ya watoto walimu, na maana ukifanya jambo dogo tu wazee wanakuja juu. Wakifanya hivyo na maana hatuwezi kufikia popote, wala hatuwezi kuwa na uchunga kama vile alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, adibu auladakum ala thalathati khisal, wafundisheni watoto wenu katika mambo matatu. Kwanza, hubi nabiyikum, kumpenda mtume wao, wa hubi ahlu baitihi, na kuwapenda watu wa nyumbani kwa mtume na watu wa nyumbani wake yeye mwenyewe mtoto binafsi.
Lakini wahamalatil Qur'ani, muwafundishe kubeba Qur'ani. Sasa pasi na mashirikiano na wazazi, kwa kweli watoto watashindwa kuibeba Qur'ani.
Mashindano hayo yamehusisha jumla ya madrasa 13 zinazotoka katika majimbo matatu ambayo ni jimbo la Chumbuni, jimbo la Mwera pamoja na jimbo la Bububu, ambapo washindi wamejinyakulia zawadi mbalimbali ikiwemo fedha taslim pamoja na masahafu. Ahmed Abdallah, Zenj Online TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.